Kuna watu hawashikanishi hii kitu. Iko hivi, Ruto anataka kuleta Ebola hapa Kenya. In fact, anasema sijui Nanyuki ndio kutajengwa hiyo Ebola quarantine facility. Hapa Kenya hakuna Ebola. Ebola ni kama ile corona. So hii Ebola iko Congo na huko USA kwa Trump. Sasa ameambiwa na Trump atapewa 14 billion ajenge Ebola quarantine facility hapa Kenya. Sasa watu wa huko USA wakikuwa na hiyo Ebola watakuwa wanakuja kutibiwa wapi? Hapa Kenya. Kumbuka hapa Kenya hakuna hiyo ugonjwa completely. Hiyo ugonjwa nimewaambia ni kama corona. Sasa mimi sijui Wakenya tuko aje. Yaani tuitikie tu 14 billion tuletewe ugonjwa Kenya. Yaani sijui kama anataka kumalizana na sisi juu ameona ni kama hatashinda 2027. By the time tunafika hiyo 2027 tu akuwa ametumaliza ama ni nini. By the way, hakuna kitu inaniuma kama hiyo. Juu hiyo kitu ni kama corona, guys. Mtu mmoja akiletwa hapa kutoka USA akiwa mgonjwa, na imagine ni citizen wa huko USA. Mpaka mimi nashindwa, kwani huko USA hawana uwanja wenye wanaweza jenga hizo ma Ebola facility? Why is it that Trump anatubebea sisi Wakenya akili akuja ajenge hiyo Ebola quarantine facility hapa Kenya? Imagine Kenya hakuna completely, hakuna hiyo Ebola. Ebola ni kama corona. It is very dangerous even than a corona. Kumaanisha ikiingia hapa Kenya, utasikia tu akisema kuna curfew. Hivyo ndio kazi watu wataanza kufutwa, kazi zitaanza kuisha, tutaishi aje? Saa hii tuko kwa mafuta, bei ya mafuta, tuko kwa bei ya mafuta, hatujatoka hapo. Kasongo ndio huyu ameleta Ebola Kenya. Kwani huyu mtu si tumpeleke Sugoi mapema mapema? Juu we are tired, guys. Kwa nini anatubeba hivyo? Ana imagine Kenya hakuna completed, ama anataka kumaliza Wakikuyu juu inajengwa huko Nanyuki, ni Nanyuki ama ni Laikipia, sijui ama ni wapi. Eh? Na mbona asijenge huko Sugoi kwao? Mbona hata asijenge pale pale State House? Mbona tunaitikia kubebewa akili na huyo Trump? Hmm? Na amesema ataileta na hakuna mahali mtampeleka. Sasa si tutakufa kabisa tuishe. Funga hapo. Si tutaisha wa Kenya. Hmm? Kwani huyu mtu ni shetani ama ni mtu? Mimi nimeshindwa kumuelewa. Saa hii tulikuwa tunaongelelea bei ya mafuta. Moja kwa moja akatupeleka mpaka kwa Ebola. Finance bill ndio hiyo. Watoto ndio hao wamekufa. Badala kwanza tuangalie nchi yetu, tunaangalia nchi za wenyewe. Na ndio maana unaona Wakenya wamekasirika, wakasema heri wauliwe na marisasi kuliko wauliwe na hizo Ebola. Sijui kama wewe kama mtazamaji wa The Ivano, maoni yako ni gani? Alete Ebola Kenya, asilete Ebola Kenya? Hmm? Ai, Kasongo haki umetuchokesha. Kasongo umetuchokesha. Hmm? Guys, mimi nasikia nimehofia, yani nasikia vibaya sana. Ebu niambie sasa hiyo Ebola ikifika Kenya, ni Wakenya wangapi wenye watakufa? Hmm? Ni Wakenya wangapi wenye wataekewa curfew, wengine wafutwe job, job zikuwe dogo? Hmm? Hai, huyu jamaa bana anapenda pesa bana. Huyu jamaa hata hakuna, for now hakuna mtu amtaki. Alafu bibi yake anatuambia tuombee Kenya. Kumbe walikuwa wanajua tu kitu yenye wanataka kufanya. Hmm? Watuletee Ebola ispread Kenya, watoto wakufe, watu wazima wakufe, yani tukufe sisi wote. Mnakumbuka wakati wa corona vile watu walikufa 2019 down the line.
Sasa anataka kuturudishia hivyo tena. Yaani Kenya hatuna hata Ebola hata kidogo. Mtu aende huko USA apewe ati 14 billion ndio itafanya ulete nini hapa Kenya. Si haujatosheka na hiyo pesa ya SHA? Hujatosheka na hiyo pesa ilikuwa ya NHIF ama ni nini? Ile ilitoka from hapo ikaletwa kwa SHA. Hmm? Si utosheke na hii affordable houses zenye umejenga haki hawa. Sasa 14 billion ndio zinakufanya utumalize. Guys, watu wanasema watatokea Monday waandamane, they have to stop hiyo Ebola. Like say no to Ebola in Kenya. Tu kila bana zitolewe zikiandikwa Kasongo na Triumph wanataka kutumaliza. Kwani wanataka kumaliza Wakenya wabaki peke yao ama kunaenda aje? Kwani huyo Triumph anatuona matako yake ama ni nini? By the way guys, mi nasikia vibaya sana. Juu hiyo kitu kuna watu wanakuanga na asthma. Kwanza hao ndio wataenda mbele mbele. Kuna watu maybe wako na malaria. Wataenda wakishikwa na hiyo kitu. Hmm? Juu ya tu pesa tu kidogo unapewa unaharibu nchi yako. Ni kama yani hata Kasongo hana adabu, anasimama mbele hivi, anachukua mic, hati anatutangazia hati kutajengwa Ebola quarantine facility in. Alikuwa anasema ni Laikipia ama ni Nanyuki. Why is it that isijengwe hapo State House? Mbona isijengwe huko Sung'ong? Ni kama Kasongo anatuchokoza, sijui kwa nini anafanya hivyo. Ni kama tu anataka maneno na Wakenya. Juu manze, this is too much. Hmm? Kwani Kasongo sio mtu by the way. Unajua mimi nashangaa vitu zenye anafanya bana, sio za mafuta amepandisha, ameona Wakenya wameandamana, ameenda akawaua tena. Ebola ndio hii anataka kuleta Kenya, hatujamalizana na hii kesi ya mafuta, ama anataka tusahau? Watoto ndio hao wanachomeka kila mahali, badala angalie vile kutakuwa kunafanywa huko shule za boarding, yeye hayuko huko ha? Anakimbizana na 14 billion. Hmm? Ni noma, ni noma guys, sijui maoni yako ni gani, lakini mimi nikiweza ulizwa, Kasongo hata msimpee kura, wacha tu aende nyumbani akiendanga. Ametutesa ya kutosha, kama ni pesa ametosheka na pesa zenye ai guy. Sasa anataka kutuletea Ebola na hapa Kenya hakuna Ebola. Vile hiyo corona ilifagia watu kutoka 2019 mpaka 2023, 2022. Sasa hii Ebola ikifika Kenya, mniambie itafagia watu wangapi? Ah, tuandamane guys, na bana zote ziandikwe Kasongo na Triumph wanataka kutumaliza, wanataka watuue wote tu. Ai we.